Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 10 msimu wa kwanza, simulizi yetu nzuri iitwayo Mpango wa Siri. Katika sehemu ya 9 tulikuwa tumeishia pale ambapo Matayo alikuwa anamsisitiza sana Dr. Olivia amwambie shida gani inayomsumbua. Lakini alimwambia kwamba Matayo, asante sana kwa kuhitaji kunisaidia, lakini nikishindwa nitakutafuta. Akasema Dr. Olivia, Olivia, umeahidi kwamba kunitafuta pale utakapo umehitaji msaada wangu, lakini mimi napenda kukupa msaada mdogo sana. Msaada upi Matayo? Nitakupa namba ambazo unatakiwa uziweke kichwani na utazitumia pale tu utakapokuwa matatizoni. Ukipiga namba hizo zitaniwezesha mimi kujua pale unapokuwa na matatizo. Narudia tena kukupa angalizo kwamba namba hizi si za kutumia hovyo hadi pale utakapokuwa umepata matatizo. Namba hizo ni kirusi ambacho kinaweza kuchota taarifa kwa haraka na kunijulisha mahala ulipo, na mimi nikitafuta msaada namna ya kuweza kusaidia. Akasema Matayo. Umewahi kusoma mambo hayo ya teknolojia? Kirusi hicho kinakusaidia nini Matayo? Akauliza Dr. Olivia. Ana utaalamu kidogo haya masuala. Kirusi hiki kinanisaidia kwa familia yangu kujua kama wako hatarini. Kuna wakati mwanangu mmoja aliwahi kutekwa, ndipo nilipoamua kutumia njia hii kujua kama wako kwenye matatizo. Akasema Matayo na kumtajia Dr. Olivia namba zile, akazihifadhi kisha wakaendelea na maongezi mengine. Walipata chakula cha usiku na ilipofika saa 5 Matthew akaaga ili aondoke, lakini Dr. Olivia akawa na ombi. Matayo, naomba usinichoke tafadhali. Naomba usiku wa leo upitishe hapa kwangu. Ninakuhitaji sana Matayo. Akasema Dr. Olivia. Haikuwa rahisi kwa Matayo Murubi kukataa kubaki kwa binti huyo. Basi msikilizaji, tulikuwa tumeishia hapo katika sehemu ya 9. Kilichoendelea ungana nami katika sehemu hapa ya 10 msimu wa kwanza. Nitakusimulia msikilizaji, hata usiwe na shaka. Mtunzi wa simulizi hii ni Bwana Patrick CK, msimuliaji ni mimi Director ON kutokea hapa Simulizi Mix. Unaipata simulizi hii kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia kupitia Android application inaitwa SMX hapo kuna unaipata mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Au sio bana? Kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677062012 jipatie simulizi mpaka mwisho kabisa msimu wa kwanza. Utaishia sehemu ya 15, utakuwa na msimu wa pili pia. Twende pamoja kujua nini kiliendelea. Dr. Olivia Temba alielekeza macho yake katika saa kubwa ya ukutani akiwa anaangalia namna mishale ilivyokuwa inapishana. Ilikaribia saa 2 za asubuhi, muda ambao Saidi Omar alikuwa ameahidi kumpigia simu kumpa taarifa za kuhusiana na mahala alipo Edgar Kaka na mipango ya kuweza kumchomoa kutoka mahala alipokuwa ameshikiliwa. Nitamani sana kujua ukweli kuhusu Edgar Kaka, lakini sasa baada ya kuufahamu ukweli nimeingia na hofu kubwa. Olivia akatolewa mawazoni baada ya simu kuita katika kompyuta yake. Mpigaji alikuwa ni Saidi Omar. Akashusha pumzi na kuipokea. Halo Saidi. Habari za asubuhi Dr. Olivia. Habari nzuri kabisa Said, akajibu Dr. Olivia. Dr. Olivia, nimekupigia kama nilivyokuahidi. Tumejitahidi sana kuchunguza lakini mpaka sasa hivi bado hatujui Edgar yuko wapi na nani ambaye alikuwa anamshikilia. Lakini uchunguzi wetu kuna viashiria kwamba yawezekana Edgar akawepo nchini Tanzania. Tunahisi hivyo kutokana na mpango ule wa kumteka, namna ambavyo ulikuwa umeratibiwa. Isingewezekana kufanyika jambo kama lile bila serikali kuwa na taarifa. Ukitazama tukio lile kwa undani zaidi utaona kwamba lazima serikali ya Tanzania wana mkono wake. Tunahisi kwamba Mossad waliwapa taarifa serikali ya Tanzania na wakaratibu mpango ule kwa pamoja, hivyo sehemu ya kuanzia kumtafuta Edgar ni kufahamu mahala alipo ni Tanzania. Akasema, Saidi, mna uhakika kwamba Edgar yuko hapa Tanzania? Akauliza Dr. Olivia. Hatuna uhakika mkubwa lakini tunahisi hivyo. Tukio lile la kutengeneza kifo chake limetengenezwa kiutaalamu sana na tunaamini lazima serikali ya Tanzania ilikuwa imeshirikiana na Israel, hivyo Tanzania ni sehemu nzuri kuanzia uchunguzi wa kujua mahala Edgar kalipo. Kuna uwezekano mkubwa akawepo hapo hapo nchini amefungwa mahala fulani akihojiwa. Zoezi letu litaanzia nchini Tanzania, akasema Said. Said, Tanzania ni kubwa sana. Mmejipanga kuanzia wapi uchunguzi huo? Akauliza Dr. Olivia. Ili kuweza kufanikisha operesheni kubwa kama ile, lazima mkuu wa nchi anafahamu kila kitu na atoe idhini ya kufanya kwake. Unamaanisha rais? Akauliza Dr. Olivia. Ndio, operesheni kubwa kama ile haiwezi kufanyika bila rais kuweza kufahamu. Na uhakika mkubwa sana kwamba rais anafahamu kuhusu jambo hili na anafahamu alipo Edgar, hivyo basi uchunguzi wetu utaanzia kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akanyamaza kwa muda halafu akaendelea. Olivia, tumegundua kwamba rais ana mtoto wake anayesoma katika shule moja hivi ya kimataifa hapa Dar es Salaam. Tunataka kumtumia huyo ili kuweza kumlazimisha rais atueleze kile anachokijua kuhusu Edgar. Akasema Saidi na kumshtua sana Olivia. Mnataka kumtumia mtoto wa rais?
Ndio, tunataka kumtumia mtoto wa rais ili kuweza kumfanya babake atusikilize na aturejeshe au kutueleza mahala alipo Edgar, akajibu Said. Said, kabla ya kufanya lolote lina shauri kwamba muwe kwanza na uhakika mkubwa kwamba serikali ya Tanzania inafahamu kuhusu swala hilo la Edgar. Mkifanya mambo bila uchunguzi mtajikuta mkiwa mnaumiza watu wengine ambao hawana kosa lolote kama huyo mtoto wa rais. Akasema Dr. Olivia, usiogope Dr. Olivia, tayari tunao uhakika mkubwa kwamba serikali ya Tanzania wanahusika katika swala hili na lazima rais anafahamu mahala alipo Edgar na ndiye atakayetupa mwangaza wote wa mahala alipo. Akasema Saidi, na Dr. Olivia akashusha pumzi. Mpango tuliopanga umekaa namna hii. Kupitia kituo chako cha utafiti utatengeneza kirusi ambacho tutakitumia katika mpango huu. Tunataka kirusi hicho cha aina yake ambacho kinaweza kumwathiri binadamu na kumuua. Kirusi hicho kiwe na uwezo wa kuweza kuua kwa kuanzia siku 7 na isizidi siku 12. Baada ya kutengeneza kirusi hicho, utatengeneza pia kinga yake. Tunamchoma mtoto wa rais sindano yenye kirusi hicho, na atakapokuwa ameanza kuumwa, tutamjulisha rais kwamba mwanae amechomwa sindano yenye kirusi hatari, na hapo tutamtaka amwachie huru Edgar ili tuweze kuokoa uhai wa mwanae. Unauonaje mpango huo? Akauliza Saidi, na Dr. Olivia akabaki kimya akimtizama Saidi kupitia kompyuta yake. Dr. Olivia akaita Saidi baada ya kuona Dr. Olivia akiwa kwa kimya sana. Saidi, naomba ufahamu jambo moja tu. Jambo gani Olivia? Nilipokutana na Habiba Jawad, mama yake na Edgar, na akanieleza mambo mazito kwamba ninyi ni washirika wa IS na hata Edgar naye pia ni mshirika wa mtandao huo. Niliogopa mno na sikutaka hata kuendelea kushirikiana naye, lakini aliniomba sana nimsaidie aweze kumpata mwanae. Nilikubali kumsaidia kwa sharti kwamba baada ya Edgar kupatikana sintaendelea kushirikiana ninyi tena, na kwamba Edgar akishapatikana aondoke nchini Tanzania na wala asijihusishe tena na masuala yoyote ya kisiasa. Nimefanya kila ninaloweza na ukweli umebainika kwamba Edgar yuko hai. Kazi yangu imeishia hapo. Jambo aliloniambia nilifanye kwamba eti nitengeneze kirusi ambacho mtakitumia katika mpango wa kumtafuta Edgar limenishangaza na siwezi kabisa kufanya kitu kama hicho. Nimekwisha saidia na mmepata uhakika kwamba Edgar yuko hai. Imetosha, akasema Dr. Olivia. Olivia, sina sababu ya kuweza kuzungumza maneno mengi, lakini kwa ufupi tu ni kwamba wewe ni mwenzetu. Toka ulipokubali kushirikiana na Abu Dahil, tayari ulikubali kuwa mwenzetu, akasema Said, na Dr. Olivia akamkatisha haraka sana. Mimi si mwenzenu. Mimi si IS. Mimi si gaidi, akasema Dr. Olivia kwa ukali sana. Dr. Olivia, sahihi yako ipo katika vitabu vyetu, hivyo tunakuhesabu kwamba ni mwenzetu na huo ni ukweli ambao hauwezi kabisa kuepukika. Utaendelea kupokea maagizo na maelekezo kutoka kwetu. Wewe ni mtu muhimu kwetu na hatutakusumbua hadi pale tutakapokuwa tunauhitaji na msaada wako, na kwa sasa hivi tunahitaji sana msaada wako ili tuweze kumpata Edgar. Hivyo andaa mipango ya kuweza kutengeneza kirusi hicho kama nilivyokuwa nimekuelekeza. Atakuja mtaalamu mwingine wa masuala hayo ya utengenezaji wa virusi, utashirikiana naye. Umeelewa Dr. Olivia? Akauliza Saidi Omari. Saidi, nataka kwanza tuweke sawa jambo hili. Mimi sio mmoja wenu. Mimi si IS. Mlinishirikisha katika shughuli zenu bila mimi mwenyewe kujua, hivyo msinihesabu kama mwenzenu. Kama daktari anayetambua wajibu wangu, nilijitolea kuweza kuokoa maisha ya Edgar. Hivyo sitaki jambo jema na mlifanya ligeuke kuwa ni shubiri kwangu. Msinifanye nijutie kitendo ambacho kimefanya cha kuweza kuokoa uhai wa Edgar, akasema Dr. Olivia na machozi yakiwa yanamtoka. Dr. Olivia, samahani sana kwa maneno ambayo ndiyo atamka. Siku zote tunakupa heshima kubwa na ya kipekee kabisa, kwani bila wewe hivi sasa Edgar angekwisha fariki. Pamoja na yote uliyofanya, lakini bado Edgar yuko katika hatari. Maisha yake bado yako hatarini, hivyo kile ulichokuwa umekifanya cha kuweza kuokoa maisha yake bado kinaendelea na tunahitaji sana msaada wako. Lakini Olivia, hayo yote hayaondoi ukweli kwamba umekwisha zifahamu siri zetu na umekula kiapo cha kutofungua mdomo wako kusema chochote kile kuhusiana na yale uliyogundua. Hivyo wewe tayari ni mwenzetu, lakini kama nilivyokuwa nimekueleza, tutakutumia tu pale tu ambapo tutakuwa tunauhitaji na msaada wako. Na kama hatuhitaji msaada wako, hatutakuwa na shida na wewe kabisa, na utaendelea na maisha yako tu kama kawaida. Kwa mmoja wetu ni fursa ambayo itakuwezesha Dr. Olivia kuingia katika ulimwengu wa watu wazito wenye nguvu na mabilionea. Kuna fursa nyingi sana zinakuja kupitia sisi. Olivia, utakuwa ni mwanamke mwenye nguvu, tajiri, na hakuna ajuaye, kwani siku moja unaweza ukashika nafasi ya juu kabisa ya uongozi. Upende siku moja kuwa rais wa kwanza mwanamke? Upende siku moja uongoze watu zaidi ya milioni 50? Hutaki jina lako kuingia katika vitabu vya historia ya nchi na dunia? Akauliza Saidi, na Dr. Olivia akabaki kimya. Kimya hicho kinanifanya niamini kwamba uko tayari. Olivia, tuna mipango mikubwa sana juu yako. Endelea kuwa mtulivu na ufuate maelekezo yetu tu tutakavyokuwa tunakuelekeza, na utafika mbali sana. Na kuhakikishia kwamba hautajutia kushirikiana nasi, akasema Said. Saidi, swala hili linakuwa ni gumu sana kwangu kwa sababu Rais ambaye tunataka kuweza kumtumia mtoto wake na kumshinikiza tueleze mahala alipo Edgar ni rafiki mkubwa babangu, na mimi ninamuita baba. Mtoto wake Koleta ninafahamiana naye, ananiita dada. Sisi ni zaidi ya marafiki, bali tunaishi kama ndugu. Hivyo sitaki kabisa kuwa sehemu ya kuitesa familia hii hapa ya rais, akasema Dr. Olivia. Dr. Olivia, sisi tunapokuwa katika kutimiza malengo hatuangalii kuhusu ndugu zetu. Kama italazimu kuweza kuwaumiza ndugu zetu ili kuweza kufanikisha shughuli yoyote ile muhimu, tunafanya hivyo bila hata kusita. Hivyo basi, swala la wewe kuwa na ukaribu na familia ya rais halina nafasi kwetu kabisa. Mpango wetu lazima utekelezwe. Kuna wakati ambao lazima tufanye maamuzi magumu, akasema Saidi. Saidi, hapana. Siwezi kufanya jambo kama hilo. Siwezi kuiumiza familia ya rais ambayo ni sawa kabisa na familia yangu. Koleta ni mdogo wangu na siwezi kabisa kutengeneza kitu ambacho kitaweza kuhatarisha uhai wake. Na shauri mtafute namna nyingine ya kuweza kufanya kumtafuta Edgar na si kuweza kutumia familia ya rais, kwani mkiumiza familia hii mtakuwa mnaniumiza mimi pia. Na wasi mkae tena na mfikirie kwa undani namna nyingine ya kuweza kufanya, akasema Dr. Olivia. Olivia, nilikuelekeza muda mfupi uliopita kwamba wewe ni mtu muhimu sana kwetu na tuna mipango mikubwa sana juu yako, lakini unanishangaza kwa namna ambavyo unakuwa unafanya jambo hili liwe ni gumu. Unanifanya nitamke kitu ambacho sikuwa nimetaka kutamka. Nafsi yangu inaumia kusema hivi, lakini Dr. Olivia, umefika wakati ambao itakulazimu kuchagua aidha familia yako au familia ya rais, akasema Saidi na kumshtua Dr. Olivia. Unamaanisha nini Saidi? Akauliza Dr. Olivia. Namaanisha kwamba itakulazimu kuchagua familia moja, aidha yako au familia ya rais, kwani kama hautakuwa tayari kutekeleza mpango huu, hatutakuwa na njia nyingine zaidi ya kuishikilia familia yako hadi pale utakapokuwa uko tayari kufanya kile ambacho ulichoelekezwa, akasema Saidi. Na Dr. Olivia akashtuka sana. Saidi, nakuomba sana familia yangu isihusishwe kabisa kwa namna yoyote ile katika hili jambo. Katika mambo yangu familia yangu isihusishwe kabisa. Hawafahamu chochote kuhusiana na yale ambayo ninayoyafanya, hivyo naomba msiwahusishe kabisa kwa namna yoyote ile, akasema Dr. Olivia. Olivia, familia yako itaendelea kuwa salama tu endapo utakuwa mvumilivu na kutekeleza yale ambayo utakuwa tumekuelekeza kuyafanya hivyo, na kuomba kabisa yani yapokee maelezo yangu na ukubali kufanyia kazi, lakini kama utakwenda kinyume na sisi, lazima tukuadhibu tu kwa kuishikilia familia yako na kuishindapo kama tukifanya hivyo itakuwa ni vigumu sana kuwaona tena. Sikutaka kuyasema hayo Dr. Olivia, na sitaki kabisa tufikie huko, kwani sisi ni washirika na tuna mipango mingi mizuri sana kwako ambayo itategemeana sana na ushirikiano wako kwetu. Hivyo Dr. Olivia, nakuomba sana tusaidie katika hili. Tumuokoe Edgar na tuendelee na mipango mizuri kabisa tulionayo. Huyo binti wa rais ambaye unamhofia hatutaki kumuua, bali tunataka kumtumia tu kwa ajili ya kuweza kumshinikiza rais atueleze mahali aliko Edgar, akasema Said, na Dr. Olivia akachanganyikiwa. Dr. Olivia akaita Said. Dr. Olivia akafuta machozi na kusema, Said, tafadhali naomba msiguse familia yangu. Nitafanya hicho mnataka nikifanye, akasema Dr. Olivia. Asante sana, safi sana Olivia. Asante kwa maamuzi yako mazuri na kuhakikishia kwamba hautajutia maamuzi yako. Nataka sasa uanze kufanya maandalizi ya kutengeneza kirusi hicho na nitamtuma mtaalamu mwingine hapa aje kusaidia katika hilo zoezi. Hapana, sihitaji mtu yeyote kwa kunisaidia. Nitafanya kazi mimi mwenyewe, akasema Dr. Olivia. Una uhakika kwamba hutaki mtu akusaidia Dr. Olivia? Akauliza Saidi. Sihitaji mtu akunisaidia. Nitafanya kazi mimi mwenyewe. Sawa Olivia, unaweza ukaniambia kwamba itachukua muda gani kutengeneza kirusi hicho? Sina hakika itachukua muda gani hadi hapo nitakapokuwa nimeanza kazi hiyo. Nipe muda wa kufanya utafiti kujua ni aina gani ya kirusi ambacho kinahitajika, akasema Dr. Olivia. Sawa Olivia, tutaendelea kuwasiliana mara kwa mara kujua maendeleo ya mpango huo, lakini naomba jambo hili lisichukue muda mrefu sana, kwani hatujui Edgar yupo katika hali gani huko aliko, akasema Saidi na kuagana na Olivia. Nitaendelea kujuta kila wakati kuweza kumfahamu na kumsaidia Edgar. Kwa maana juhudi zangu vimegeuka kuwa shubiri. Nimejiingiza katika mtego, nimenasa na siwezi tena kutoka. Familia yangu nayo imeingizwa katika suala hili na sasa wako katika hatari ya wanatishiwa kuweza kuuawa endapo kama sintafanya wanavyotaka. I won't let that happen to my family. Akimaanisha sitaacha swala litokee kwa familia yangu. Wazee na ndugu zangu wafahamu kama mimi nina mahusiano na watu wa IS. Hakuna ajuae kama hata fedha kituo kile ambacho kila mmoja anajua kwamba ni changu zimetoka kwao. Mungu, naomba unitoe kabisa katika shimo hili la moto nilojitumbukiza, akawaza Dr. Olivia akitoa machozi. Sijui itakuwaje pindi wazazi wangu wakifahamu kwamba ninashirikiana na magaidi. Nitafanya nini mimi? Akaendelea kujiuliza maswali. Sina ujanja. IS wameniweka kwenye kona. Lazima nifanye wanachokitaka ili familia yangu waendelee kuwa salama. Lakini nitaendelea kuwa sehemu yao hadi lini? Nitaendelea kufanya kazi zao hadi lini? Akajiuliza na kukumbuka maneno ya Saidi Omar.
Olivia, utakuwa ni mwanamke mwenye nguvu, tajiri na hakuna ajuaye, kwani siku moja unaweza ukashika nafasi ya juu kabisa ya uongozi. Hupendi siku moja kuwa rais wa kwanza mwanamke? Hupendi siku moja uongoze watu zaidi ya milioni 50? Hutaki jina lako kuingia katika vitabu vya historia ya nchi na dunia? Aliyakumbuka maneno hayo kisha akaendelea kuwaza. Nilikubaliana na Habiba Jawadi kwamba kwa namna yote ile Edgar ipatikana hata na shughuli za siasa hapa nchini. Tulikubaliana kwamba mipango ya kumtaka Edgar awanie urais wa Tanzania ifutwe, na sasa wameanza kunifikiria mimi kunifanya ndo niwe rais wa Tanzania. Hao tayari wanao mtandao mkubwa hapa nchini, na kwa uwezo wao mkubwa wa kifedha waliokuwa nao wanaweza wakalifanikisha hilo walitakalo. Kama waliweza kumtengeneza Edgar Kaka kwa ni mmoja wa watu maarufu kabisa na ambaye ilibaki kidogo tu angeshika madaraka ya urais, hawashindwi kunifanya mimi kuwa rais wa Tanzania. Akawaza Dr. Olivia na kwa mbali akatabasamu. Hakuna mtu katika dunia asiyependa kuwa mtu mkubwa bana. Hakuna anaweza kukataa kushika madaraka ya urais, na kwa kuwa watu hawa tayari wamekwisha anza kunifikiria kwa hilo, lazima tu watahakikisha kwamba wanalifanikisha. Na siwezi kusema hapana, kwani wanatumia kigezo cha kuiteketeza familia yangu. Wanazidi kunichanganya hawa watu. Ngoja kwanza niachane na masuala hayo, nijielekeze katika ile kubwa la kutengeneza kirusi. Akawaza Dr. Olivia na kwenda katika chumba chake cha kusomea kilichokuwa kimejaa vitabu. Akachagua vitabu alivyokuwa anavihitaji na kuviweka mezani, akaanza kupitia kimoja baada ya kingine. Alizima kabisa simu yake ili asipate bughudha yoyote ile. Kwa siku nzima Dr. Olivia alishinda katika chumba chake cha kusomea akipitia vitabu na machapisho mbalimbali aliyoamini kwamba yangeweza kumsaidia katika kile alichokuwa anataka kukifanya. Miezi mitano baadaye. Kwa muda wa miezi mitano, Dr. Olivia Temba aliweka pembeni kazi zake zote akajielekeza katika jukumu moja tu la kutengeneza kirusi ambacho kingetumika katika mpango wa kumtafuta Edgar. Olivia alifanikiwa kutengeneza kirusi SAB 104 ambacho alikifanyia majaribio kwa sokwe na kilionyesha mafanikio kama alivyokuwa amekusudia. Akiwa nyumbani kwake usiku akampigia simu Said ambaye amekuwa akiwasiliana mara kwa mara. Dr. Olivia, habari za huko? Akauliza Said. Huko ni kwema kabisa Said, nimekupigia simu kujulisha kwamba rasmi sasa kirusi kiko tayari. Jina la kirusi hicho ni SAB Sub 104. Kina uwezo wa kuua ndani ya siku 14 kama mgonjwa hata kama amepata matibabu. Dalili za maambukizi ya kirusi hicho huanza kujitokeza siku moja tu baada ya kuingia mwilini. Mgonjwa huanza kuhisi mwili umechoka na usingizi mara kwa mara. Ndani ya Olivia, subiri kidogo, akasema Said na kumkatisha Olivia. Hizo ni habari njema sana ambazo nimekuwa nikisubiri kuzisikia kwa muda mrefu sana. Nataka unieleze kwa kituo kuhusiana na kirusi hicho ili na mimi niweze kukielewa kiundani, akasema Said, na Dr. Olivia akamueleza kwa undani kuhusiana na kirusi kile. Kazi nzuri sana umefanya Dr. Olivia. Ni kazi ambayo itamfurahisha kila mtu, lakini kuna kitu kimoja ambacho nataka kifanyike. Umenieleza kwamba kirusi hicho umekifanyia majaribio kwa sokwe. Nataka kirusi hicho kifanyiwe majaribio kwa binadamu, akasema Said. Hakuna haja ya kufanya majaribio kwa binadamu. Majaribio niliyoyafanya kwa sokwe yanatosha sana, akasema Dr. Olivia. Olivia, hatutaki kubahatisha. Umefanya kazi kubwa sana na nzuri, hivyo lazima tuwe na uhakika wa kile ambacho tunachokuwa tunakitaka ukifanya hivyo. Atakuja mtu wetu hapo ambaye ni mtaalamu wa masuala hayo kuthibitisha kirusi hicho kama kinaweza kufanya kazi tunayotaka. Atakuja mtu kesho kuchukua kirusi ili tufanyie majaribio kuona uwezo wake umekaaje, akasema Said. Said, unataka kujaribu wapi kirusi hicho? Nina wasiwasi kinaweza kusambaa na kuleta majanga makubwa sana, akauliza Dr. Olivia, akionekana kuwa na wasiwasi kweli kweli. Usiwe na wasiwasi Dr. Olivia, tutakujulisha pale majaribio yatakapokuwa yamekamilika. Mpaka mtu atakayekuja kesho kuja kuchukua kirusi hicho, akasema Said. Said, sidhani kama hilo ni jambo zuri. Kirusi hiki nimekisha kifanyia majaribio na wakanacho kabisa, akasema Dr. Olivia. Usihofu Olivia, tunataka tu kujiridhisha kuhusu uwezo wa kirusi hicho, akasema Said na kukata simu. Baada ya siku 10, tayari zimekwisha pita siku 10 kutoka kirusi SAB 104 kilipochukuliwa kwa ajili ya kwenda kufanyiwa majaribio na akina Said. Dr. Olivia akiwa ofisini kwake akapigiwa simu na Said. Habari yako Said? Akasema Dr. Olivia. Habari ni nzuri kabisa Olivia. Kuna habari gani mpya? Akauliza Dr. Olivia. Olivia, itakulazimu kwenda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kesho kutwa, akasema Said. Nikafanya nini huko? Akauliza Dr. Olivia akishangaa. Ukifika Kinshasa utafikia hoteli Zoela, moja kati ya hoteli kubwa kabisa jijini Kinshasa.
Chumba chako ni PS3. Hotelini hapo utakutana na mtu anaitwa Saif Ali Hussein ambaye atakuwa katika chumba PS1. Hivi ni vyumba vyenye hadhi ya rais, hivyo usihofu usalama wako. Saif Ali Hamsin ni nani? Kwa nini nikaonane naye Kinshasa? Akauliza Dr. Olivia. Usiulize maswali mengi Olivia, anza kufanya maandalizi ya kwenda Kinshasa na kila kitu utakifahamu huko. Tiketi yako ya ndege italetwa ofisini kwako kesho asubuhi. Akasema Said na kuagana na Dr. Olivia. Nikafanya nini tena Kinshasa? Huyu Saif Ali Hamsin ni nani? Mbona sijawahi kabisa kumsikia wakiwa wanamtaja? Akajiuliza Dr. Olivia bila hata kupata majibu. Kinshasa siku mbili baadaye. Saa 12 za jioni Dr. Olivia aliwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa jijini Kinshasa. Uwanjani hapo alipokewa na mtu maalum na moja kwa moja akapelekwa katika hoteli ya Zoela ambako alipokelewa na kupelekwa moja kwa moja katika chumba chake ambacho kilikuwa kimekwisha andaliwa tayari. Kilikuwa ni chumba kikubwa chenye hadhi ya chumba cha rais. Dr. Olivia kushangazwa na uzuri wa chumba kile, kwani uzuri wa chumba chake ni mara mbili zaidi ya chumba hiki. Akaoga na kujilaza kitandani kwa ajili ya kuweza kujiandaa kukutana na Saif Ali Hussein. Mpaka sasa ile sababu ya kuja Kinshasa ni huyu Saif Ali Hussein ni nani? Akajiuliza Dr. Olivia. Siamini kama leo nimefika hatua hii. Nilikuwa nasoma mambo kama haya katika magazeti na kutazama katika runinga namna kikundi cha IS kinavyokuwa kinasumbua dunia kwa kufanya mauaji ya kinyama sehemu mbalimbali, lakini leo hii ninakaa nao meza moja na kupanga mipango mbalimbali. Ni vipi endapo kwa dunia itafahamu kwamba nashirikiana na IS? Nitaelezeni familia yangu kuhusu swala hili hadi wanielewe. Inaniumiza sana kuona maisha yangu yakiharibika nikiwa najiona kabisa. Nimesoma sana, lakini elimu yangu yote imeshindwa kuwa na manufaa kwa jamii yangu, bali naitumia kuweza kuwasaidia hawa magaidi. Kuna wakati najiuliza kwa nini nisitaarifu serikali kuhusu swala hili, lakini naingiwa na hofu kwani mtandao wa hawa jamani mkubwa sana. Na kufanya hivyo nitaendelea kujiweka katika hatari kubwa sana, kwani lazima wataniua mimi pamoja na familia yangu. Ngoja niendelee tu kufanya wanavyotaka, lakini lazima nitafute njia kuweza kujitoa katika mtandao huu. Akawaza Dr. Olivia na kutolea mawazo mara baada ya mhudumu kugonga mlango. Dr. Olivia akaenda kufungua mlango na mhudumu akampatia kijikaratasi chenye ujumbe akimueleza meza iliyokuwa imeandaliwa maalum kwa ajili ya chakula cha usiku. Hakupoteza muda akaanza kujiandaa. Baada ya kujiandaa akawa ametoka na kuelekea katika ukumbi wa chakula, akakaa katika meza aliyokuwa ameelekezwa. Mhudumu alifika na kumhudumia kinywaji. Hello Olivia. Sauti kamshtua Olivia ambaye alikuwepo katika mawazo. Mtu mmoja aliyekuwa amevalia suti nyeupe akavuta kiti na kukaa. Bila kutambulishwa, Dr. Olivia akajua kwamba yule ndo Saif Ali Hamsin. Akamtazama kwa sekunde kadhaa na kuuliza, Saif Ali Hamsin? Akauliza Dr. Olivia, na yule jamaa akamwangalia Olivia kwa kitabasamu. Wewe mrembo sana Olivia, nimefurahi kukutana na wewe ana kwa ana. Akasema Saif. Wahudumu pale wakafika na kuandaa meza. Olivia, sura yako inaonyesha wasiwasi mkubwa sana, akasema Saif. Hayo ni mawazo yako Saif, sina wasiwasi wote ule, akasema Olivia. Walipata chakula na kuzungumza mambo mengi, na kisha Saif alitaka waondoke waende katika chumba chake. Olivia, karibu sana, kuwa na amani, usiwe na hofu yoyote, uko salama, akasema Saif baada ya kuingia chumbani. Saif, nimeelekezwa nije Kinshasa kukutana na wewe, lakini sijaambiwa sababu ya kuja hapa. Nataka kufahamu tafadhali, kwa nini niko hapa? Akauliza Dr. Olivia. Dr. Olivia, uko hapa kwa ajili ya kushuhudia mafanikio ya kazi yako. Kama nakumbuka, alikuja mtu kuchukua kirusi kile kwa ajili ya kuweza kufikisha kufanya majaribio ambayo alikuja kufanyiwa nchini Kongo. Watu wawili walikuwa wamechukuliwa na kuchomwa sindano yenye virusi na wakahifadhiwa sehemu kuweza kuwafuatilia tu kwa makini sana toka siku ya kwanza walipokuwa wamepata maambukizi ya virusi hivyo. Akasema Saif, na sura ya Olivia ikaonyesha wasiwasi. Saif akawasha kompyuta yake kisha akawasiliana na mtu fulani akimtaka muoneshe picha ya mtu wa kwanza, na baada ya muda Dr. Olivia akashuhudia mtu aliyekuwa amelala chini akiwa anatokwa na damu puani na mdomoni akiwa yupo katika hali mbaya sana. Dr. Olivia akashtuka sana. Huyu ni mtu wa kwanza ambaye muda wote atafariki dunia, akasema Saif, na kumtaka yule jamaa amuoneshe mtu wa pili. Yule mtu wa pili ambaye hali yake ilikuwa mbaya, lakini baada ya kuanza kutumia dawa uliotengeneza ya kupambana na virusi wale, hali yake imebadilika na anaendelea vyema, lakini kama asingetumia dawa ile hali yake ingelikuwa ni mbaya kama yule wa kwanza, akasema Saif. Saif, sitaki kuangalia picha hizo, hebu ziondoe haraka sana tafadhali, Akasema Dr. Olivia akageuza shingo kutazama upande mwingine. Seif akatoa maelekezo watu wale wawili wote wauawe kwani hawana kazi nao tena. Sasa rasmi nimeingia katika ulimwengu wa mauaji, akawaza Dr. Olivia akiwa anatetemeka kwa ndani. Olivia, hiki ambacho umekishuhudia ni matokeo ya kile ambacho tulichokitengeneza. Nathubutu kuambia kwamba huu ulikuwa ni mtihani mkubwa sana kwako na umefaulu kwa alama za juu sana, akasema Seif. Kwa hiyo hamkuniamini au? Akauliza Dr. Olivia. Dr. Olivia, ni kawaida yetu kuwa na uhakika kwa kila tunachokifanya, hivyo ili tulazimu kuweza kufanya majaribio ya kirusi kile kuweza kuthibitisha uwezo wake, na sasa baada ya kuthibitisha uwezo wake tunaweza kukitumia katika mpango wetu. Tayari maandalizi yamekamilika na usiku huu mtoto wa rais atachomwa sindano yenye kirusi, na baada ya siku mbili tutamtaka rais atuoneshe mahali alipo Edgar. Usihofu, mipango imekwenda vizuri kabisa. Siku si nyingi tutafahamu mahali alipo Edgar, akasema Saif Ali Hamsin. Na vipi kama rais atakataa kutoa ushirikiano? Ni vipi kama akigoma kufuata maelekezo atakayopewa? Akauliza Dr. Olivia. Dr. Olivia, unaonekana kama una wasiwasi mwingi sana. Usiwe na hofu tafadhali. Tuna uhakika na kile ambacho tunachotaka kukifanya. Kwa namna yoyote lazima rais atokeze tunachokitaka, akasema Seif. Lazima niwe na wasiwasi kwani Koreta ni mdogo wangu. Familia zetu ni marafiki kwa muda mrefu sana. Sitaki binti yule apoteze maisha. Dr. Olivia, usihofu, hatapoteza maisha. Lazima rais atatekeleza kile tunachokitaka ndani ya muda atakao amepewa, na kama akishindwa kutekeleza maagizo basi hakuna namna, mwanae atapoteza maisha. Olivia, hii ni vita ya haki. Hivyo kupoteza ndugu katika mapambano ni jambo la kawaida sana. Sitogopi kufa au kuua. Olivia amekwisha ingia katika ulimwengu wetu, hivyo mambo kama haya unapaswa kabisa kuyazoea. IS si watu wabaya kama wanavyodhaniwa, lakini sisi tunaendesha mapambano kwa ajili ya kudai haki. Na katika kudai haki wakati mwingine tunalazimika kuweza kuua, kwani hata hao maadui zetu nao wanatuua pia. Mabomu yenye tani nyingi sana yanaangushwa katika kambi zetu kila uchao na kuua watu wetu, hivyo na sisi lazima tujibu. Hakuna kitu mtakachonieleza kikanifanya mimi nikubali kuungana na ninyi. Niko nanyi kwa shinikizo. Na ondoeni katika vichwa vyenu kwamba mimi ni mwenzenu. Katu siwezi kabisa kuwa sehemu yenu. Akasema Dr. Olivia na kumfanya Seif angue kicheko. Olivia, wewe ni mwenzetu tayari. Na muda utafika ambao utakiri kwa ulimi wako kwamba wewe ni mwenzetu. Wewe una umuhimu mkubwa sana kwetu Olivia, na kuna mipango mingi mikubwa juu yako ambayo naamini tayari umekwisha julishwa, na hivyo endelea kuwa mtulivu na mvumilivu tu, akasema Seif. Arusha nchini Tanzania. Mkutano wa wazalishaji wakubwa wa bidhaa za maziwa katika nchi za Afrika Mashariki ulikuwa unaendelea katika hoteli moja kubwa jijini Arusha. Wazalishaji hawa walikutana ili kuweza kujadili namna ya kuweza kutatua changamoto kadhaa wanazokutana nazo katika sekta yao ya maziwa. Matayo Murumbi ambaye naye anamiliki kiwanda cha kutengeneza maziwa ya unga alikuwa ni miongoni mwa washiriki wa mkutano huo. Wakati mkutano ukiendelea, bangili ya dhahabu ambayo alikuwa ameivaa Matayo ikatoa mlio na taa ndogo jekundu iliwaka mfululizo. Matayo akashtuka na kuitazama bangili ile, alafu katika kompyuta yake iliyokuwa mezani ukaingia ujumbe. Akaifunika kompyuta yake na kutoka kaelekea maliwato, akatoa simu yake na kuangalia ujumbe ambao ulikuwa umeingia, akashtuka sana. Dr. Olivia, she's in trouble. Akimaanisha kwamba Dr. Olivia yupo katika matatizo, akasema kwa mshangao sana. Akapiga simu ya Olivia lakini haikuwa ikipatikana. Haraka haraka akatoka maliwato akaenda kukusanya vifaa vyake na bila kuaga mtu akatoka katika chumba cha mkutano, akachukua taksi akarejea hotelini alikofikia. Haraka haraka akaifungua kompyuta yake kutazama ujumbe ule ambao ulikuwa umeingia. Ramani inaonyesha kwamba taarifa imetumwa kutoka sehemu fulani Kigamboni. Olivia Kigamboni, I must help her. Akamaanisha kwamba lazima nimsaidie. Akawaza Matayo akiwa anaangalia ramani ambayo ilikuwa inaonekana katika kompyuta yake. Na sehemu fulani katika ramani ile kulikuwa kuna mduara mwekundu ambao ulikuwa unaonyesha ndipo mara taarifa ilipotokea. Olivia kwa katika matatizo gani? Kwa muda wa miezi kadhaa sasa toka tumefahamiana, Olivia hayuko kawaida, anaonekana kuna jambo kubwa sana ambalo linamsumbua. Nimejaribu kumuuliza mara kwa mara kutaka kujua tatizo lake, lakini amekuwa ni mgumu sana kunieleza. Nataka kurejea Dar es Salaam haraka sana kumsaidia. Akawaza Matayo na kupiga simu ofisi ya shirika la ndege la Tanzania kujua kama kuna ndege yote ambayo ilikuwa inaondoka muda mfupi ujao kuelekea Dar es Salaam. Ataarifiwa kwamba ipo ndege ambayo itaondoka ndani ya saa moja kutoka muda ule kuelekea Dar es Salaam. Akakata tiketi na hakutaka kupoteza muda, akaanza kukusanya vifaa vyake kwa ajili ya kuondoka. Wakati akipakia vifaa vyake sandukuni, simu yake ikaita. Alikuwa na rafiki yake Gibson. Gibson, mambo vipi? Akauliza Matayo. Mambo poa tu Matayo, habari za Arusha? Hauko kwema, lakini najiandaa kurejea Dar es Salaam. Mkutano umemalizika?
Hapana bado, lakini kuna dharura ambayo imejitokeza na kunilazimu niondoke kabla mkutano haujamalizika. Matayo, tayari umekwisha pata taarifa? Akauliza Gibson. Taarifa zipi za Gibson? Hujapata taarifa zote? Hujaingia katika mtandao wa kijamii kuona kilichotokea? Toka asubuhi nilikuwa katika mkutano na sijapata muda wa kuweza kujua nini kinaendelea. Nijuze tafadhali. Akasema Matayo. Nilizani safari yako ya ghafla ni baada ya kupata taarifa za kilichotokea. Sifahamu chochote Gibson. Nini kimetokea? Ni kuhusu rafiki yako Dr. Olivia. Mapema leo ametekwa nyara na watu wasiojulikana wakati akiwa anaingia nyumbani kwake akitokea uwanja wa ndege. Mpaka sasa hivi bado hajapatikana. Hiyo ndio habari kubwa leo, akasema Gibson. Olivia ametekwa? Matayo akashangaa. Ndio ametekwa. Ni taarifa kubwa sana. Nikajua na wewe tayari unaifahamu. Sifahamu kama Olivia ametekwa, wewe ndiye ambaye wa kwanza kunijuza. Gibson, asante sana kwa taarifa hizi. Tutazungumza zaidi nikiwa nimerejea Dar es Salaam baadaye jioni. Akasema Matayo na kukata simu. Kumbe Olivia ametekwa nyara. Nani ambaye amemteka nyara? Akawaza Matayo na kuingia katika mitandao ya kijamii kufuatilia taarifa zile. Alihisi mwili wote kumsisimuka baada ya kusoma taarifa mbalimbali na namna tukio hili lilivyokuwa limetokea. Kwa taarifa zinavyoelezea, tukio hili la utekaji wa Olivia limefanywa kwa utaalamu mno, na waliofanya hivi si watu wa mzaha, ni watu wenye uwezo mkubwa sana. Walikuwa wamejipanga vyema kuhakikisha kwamba mpango wao unafanikiwa. Akawaza Matayo, nini sababu ya Olivia kutekwa? Watekaji hao ni watu ambao wanataka kujipatia fedha au kuna swala jingine? Kwa haraka haraka namna tukio lilivyokuwa limetokea, siamini kama watu hao wamemteka Olivia kwa sababu ya fedha, lakini lazima tu kuna sababu kubwa sana. Nilifanya vyema kumpa programu ile ya kuweza kunijulisha pindi atakapokuwa katika hatari. Olivia ni mtu wangu wa karibu sana. Siwezi kukubali akawa katika hatari. Nitalibeba jukumu la kumtafuta kuhakikisha kwamba anapatikana. Narejea Dar es Salaam na jiji litatikisika nakwambia. Watekaji hao wamekosea sana kuweza kumteka mtu ambaye ni wa karibu yangu mimi. Akawaza Matayo na kupakia mizigo yake, kisha akachukua gari la hoteli akaelekea uwanja wa ndege tayari kurejea Dar es Salaam. Mpenzi msikilizaji, bila kutarajia Dr. Olivia anajikuta akiingia katika mikono ya kikundi cha IS na anakubali kufuata maelekezo yao ili wazazi wake na familia yake wawe salama. Atafanikiwa kujitoa katika mikono ya IS au itakuwaje? Basi endelea nami, hii ilikuwa ni sehemu ya 10 tu msikilizaji, na sio mwisho bali inaendelea. Na tunaendelea kujua nini hasa kilijiri ndani ya simulizi yetu tamu kweli kweli, mpango wa siri. Mpango mzima hapa ni kuhakikisha kwamba Edgar Kaka anapatikana. Lakini kupatikana kwa mtu mmoja, mbona watakufa wengi sana? Mpaka sasa kumbuka kuna watu waliofanya majaribio wamekufa. Lakini kumbuka pia wakati wanamteka Olivia kuna watu wengi sana waliuawa, akiwepo dereva wake na walinzi wake wote Olivia alikuwa ameuawa. Lakini yote haya ni katika mchakato wa kumtafuta Edgar Kaka, na unaambiwa kwamba ndo bado safari inaanza. Kumtafuta mtu mmoja watakufa watu 1000. Ngoja tucheki mambo yanaendaje msikilizaji. Baada ya Matayo Murumbi kusema kwamba anaenda kutikisa jiji na waliomteka watakipata. Vipi kama naye akijikuta anaingia kwenye njia za IS? Ataweza kujitoa au atauawa? Kumbuka Dick alikuwa ameenda kule kumsaidia Edgar Kaka Israel, lakini naye alikufa baada ya kuingia katika njia za IS. Kwa haijalishi unamsaidia mtu wao au unafanyaje, ukijichanganya tu unaenda na maji. Tucheki waliojaribu kumsaidia Olivia, naongelea Matayo Murumbi, alipita pita vipi na akafanikisha vipi kumsaidia. Bado tupo katika sehemu ya 10 msikilizaji, kujua nini hasa kiliendelea. Au sio bana? Twende pamoja. Dar es Salaam, Tanzania. Matayo Murumbi aliwasili katika uwanja wa kimataifa Julius Nyerere Dar es Salaam akitokea jijini Arusha. Alitoka ndani ya uwanja na kupokewa na dereva wake. Safari ya kuelekea nyumbani kwa imeanza. Tukio ambalo limetokea hapa jijini leo. Matayo alimuuliza dereva wake kana kwamba hajui kitu kilichotokea. Akumetokea tukio la utekaji leo. Je, rafiki yako Dr. Olivia ametekwa nyara na watu wasiojulikana. Hujapata taarifa hizo mpaka muda huu? Akauliza Athumani, dereva wa Matayo. Tayari ninazo taarifa hizo, nilitaka tu nipate uhakika kama taarifa hizo ni za kweli. Kuna taarifa zote ambazo mpaka sasa hivi kama imepatikana? Mpaka sasa hivi hakuna taarifa zote zile zilizokuwa zimetolewa kama imepatikana, lakini naamini kabisa bado hajapatikana, kwani kama ingepatikana ingekwisha tangazwa, akasema Athumani. Ukapita ukimya, Matayo kauliza, Athumani, wewe unazunguka sehemu mbalimbali na unasikia mengi. Kwa teso usikia huko mtaani, nini yaweza kuwa ni sababu za kutekwa kwake? Akauliza Matayo. Mkuu, kwa kweli mpaka sasa hivi hakuna anayejua nini sababu ya Olivia kutekwa. Kila mtu anaongea la kwake. Wengi wanaamini kwamba watekaji walikuwa wamefanya hivyo kwa ajili ya kuweza kutaka fedha kwa Dr. Olivia ni mtoto wa bilionea, na hata yeye mwenyewe ana mafanikio makubwa sana. Kikubwa kilichopo mtaani ni hicho kwamba watekaji lengo lao ni kujipatia fedha. Michezo kama hii ya kuteka watu na kudai fedha haikuwepo nchini kwetu.
Yameibuka ghafla tu na kushika kasi sana. Wafanyabiashara wakubwa na matajiri wako kwenye hatari kubwa sana ya kutekwa na kulazimishwa kutoa fedha nyingi ili kuweza kuachiwa huru. Serikali inatakiwa kuweza kudhibiti mchezo huu usiendelee, kwani unaleta hofu kubwa sana hasa kwa wafanyabiashara wakubwa. Leo katekwa Dr. Olivia, kesho atakuwa nani tena? Hofu kubwa imetanda, akasema Athumani. Uko sahihi Athumani kwamba michezo kama hii ya utekaji haijajitokeza hapa nchini kwetu. Ni wajibu wa wananchi kuweza kushirikiana na serikali kudhibiti matukio kama haya na kwa ameanza kushika kasi sana hapa nchini. Wananchi wanatakiwa kuweza kutoa ushirikiano mkubwa sana kwa jeshi la polisi kila pale wanapokuwa na taarifa. Michezo kama hii ya utekaji hufanywa na watu kutoka nje wakisaidiwa na watu wachache wa ndani, akasema Matayo. Safari ikaendelea kimya kimya. Wamekosea sana jamaa hawa kumteka Olivia. Hakujua kama Olivia ni mtu wangu wa karibu. Nitahakikisha ninaingia katika mapambano na kumwokoa Olivia kwa gharama zote zile, akawaza Matayo. Lakini nini sababu ya kuweza kumteka Olivia? Wanahitaji fedha. Na hisi lengo lao ni hilo tu, la kujipatia fedha. Lakini papo kuna kitu ndani mwangu kinakataa kabisa kwamba lengo la watekaji ni kuweza kujipatia fedha. Nahisi kwamba kuna kitu zaidi ya fedha. Toka nilipokutana na Olivia nimehisi kwamba ana tatizo linamsumbua. Nilipomdadisi alikiri kweli kwamba ana tatizo na watu fulani hivi ambao hakutaka kuwataja. Je, ni watu hao ndio ambao wamemteka nyara? Kama ni wao, nini hasa tatizo lao? Je, wamehitalifiana katika biashara? Kama ndio hivyo basi ni biashara gani ambayo anaifanya Olivia? Hajawahi kunieleza kama ana biashara nyingine tofauti na kumiliki kituo kile cha utafiti wa magonjwa, lakini naamini kabisa hawezi kukosa biashara yule. Maisha ya Olivia yametawaliwa na usiri mwingi, hapendi kabisa kuweka wazi mambo yake. Na ndio maana linapotokea tatizo kama hili tunashindwa kabisa wapi tuanzie kumtafuta. Hata hivyo nitafanya uchunguzi na ukweli utabainika, akawaza Matayo. Tayari kiza kilikuwa kimekwisha kuingia alipokuwa amefika nyumbani kwake. Akaenda chumbani kwake na kukaa kitandani, akatafakari namna atakavyokuwa ameufanya uchunguzi ule. Tayari nafahamu mahali alipo Olivia, lakini siwezi kabisa kwenda huko kwa kukurupuka. Natakiwa kujipanga vyema, kwani watekaji ni watu ambao waliojiandaa sana. Kabla ya kufanya lolote lile, natakiwa kwanza nikaonane na wazazi wa Olivia kujua kinachoendelea hadi sasa. Yawezekana Olivia amepatikana au yawezekana tayari watekaji wameshawasiliana na kudai kiasi chochote cha fedha. Vile vile natakiwa kuweza kuwaeleza azma yangu ya kumtafuta Olivia na wao waridhie na kunipa ruksa ya kuweza kuchunguza jambo hili. Siwezi kurupuka tu na kuchunguza bila kupata ridhaa yao, akawaza Matayo. Akafungua drawer ambalo lilikuwa liko chumbani kwake, akatoa bastola akaiweka katika koti na kuondoka. Hakuhitaji dereva usiku, aliondoka peke yake. Nimewaza sana kuhusu sababu ya kutekwa kwa Olivia, lakini bado sijapata jibu. Sababu kwamba watekaji wanataka fedha hainiki kabisa akilini. Mgogoro leo kunidokeza waweza ukawa ni sababu, lakini kuna kitu ambacho wengi sana wanakisahau. Kuna sababu ya kimapenzi pia. Inawezekana ni mojawapo ya sababu pia. Inawezekana kuna kigogo mmoja ambaye anamtaka, lakini Olivia amekataa kumpa nafasi hiyo, hivyo akaamua kuweza kutumia nguvu. Nikikutana na wazazi wake naweza kupata mwanga zaidi, kwani wao wanamfahamu vyema kuliko mimi, akawaza akiwa yupo garini akielekea nyumbani kwa wazazi wa Olivia. Akafika eneo la Mikindani akaufuata mtaa wa Temba. Kutokana na umaarufu wake na alivyokuwa amejitolea kuweza kusaidia jamii inayomzunguka, wakazi wa eneo hilo la Mikindani wakaamua kumzawadia Agrey Temba mtaa ambao waliuita mtaa wa Temba. Matayo aliuliza ilipo nyumba ya bilionea Temba, akaelekezwa. Akapunguza mwendo baada ya kukaribia getini. Ulinzi ulikuwa ni mkali eneo lile. Gari la Matayo likasimamishwa na walinzi waliokuwa wanalinda geti la kuingilia ndani kwa mlinzi mmoja akamfuata. Matayo akashusha kioo akasalimia, naye mlinzi yule akamtaka ajitambulishe ni nani. Naitwa Matayo, ni rafiki wa Olivia, nimekuja kuonana na wazazi wake, akasema Matayo. Watu hawaruhusiwi kuingia ndani labda kwa miadi maalum hata kama ni ndugu, akasema yule mlinzi. Sina miadi ya kuonana na wazazi wa Olivia, lakini mimi ni mwanafamilia, ni mchumba wa Olivia, akasema Matayo. Yule mlinzi akamtazama kwa umakini sana. Kaka, usiwe na hofu, mimi ni mwanafamilia. Nimetoka safari Arusha jioni hii. Nikapata taarifa za tukio lilokuwa limetokea, nikaona kwamba nije moja kwa moja nyumbani, akasema Matayo ambaye alikuwa yuko ndani ya gari la kifahari sana. Hivyo mlinzi yule akaruhusu geti lifunguliwe na Matayo akawa ameingia ndani. Ilikuwa ni mara yake ya kwanza kuingia katika jumba lile kubwa. Magari kadhaa ya kifahari yaliyopata matano yalikuwa yameegeshwa. Kijana mmoja ambaye alionekanika ndiye mpokeaji wa wageni akamwelekeza sehemu ya kuweza kuegesha gari. Matayo akashuka akapokewa na yule kijana akamkaribisha kumuongoza kuelekea sebuleni ambako kulikuwa na watu kadhaa. Matayo akawasalimu wote waliokuwa wamekuta mle ndani. Alifahamu Agrey Temba ingawa hawakuwa marafiki. Pembeni yake alikuwa mwanamama ambaye kwa haraka Matayo alimtambua kwamba alikuwa ni mamake na Olivia.
kwa namna alivyokuwa amefanana. Mhudumu akafika haraka na kumhudumia Matayo kinywaji. Dakika 5 baada ya Matayo kuingia mle sebuleni, wale wageni ambao walikuwamo wakaaga na kuondoka. Agrey akawasindikiza na pale sebuleni akabaki mamake na Olivia. Karibu sana baba, akasema Bi Lucy Temba, mamake na Olivia. Nashukuru mama, pole sana kwa tatizo lililotokea, akasema Matayo. Tunashukuru baba, dunia hii bwana imekuwa na watu wakatili sana. Siku hizi binadamu imetoweka, watu wanatenda matendo ya kinyama mchana wa jua bila hata kuogopa. Mambo haya hata sijui yanatokea wapi. Yanataka kupoteza amani tulionayo si Tanzania, akasema Bi Lucy. Ni kweli mama, mambo haya ni mageni kabisa katika nchi yetu. Watanzania tumezoea amani na hatujazoea kabisa kusikia matukio kama ya kuteka watu tena mchana wa jua. Mambo kama haya yanatokea sana katika nchi za wenzetu, lakini tayari yameanza kutokea na hapa kwetu pia. Serikali kupitia vyombo vyake wanapaswa kuweza kudhibiti hali isiendelee, kwani kama matukio namna hii yataweza kuendelea yanaweza kuzua hofu kubwa hasa kwa wafanyabiashara ambao ndio walengwa wakubwa, akasema Matayo. Agrey Temba akarejea mle sebuleni. Kijana karibu sana. Zamani hatukusalimiana vyema wakati ulipokuwa umeingia, akasema Agrey na kumpa mkono Matayo. Karibu sana, akasema Agrey. Nimekaribia mzee, poleni sana tukio la leo, akasema Matayo. Tumekwisha poa kijana wangu. Ni jambo ambalo limetuacha katika simanzi kubwa sana, akasema Agrey huku akiwa anamtizama Matayo kwa umakini sana. Umgeni kabisa machoni kwangu, tumewahi kuonana sehemu fulani labda. Naomba nikukumbushe tafadhali, kwani uzee nao umekwisha piga hodi na kuna nyakati tunasahau, akasema Agrey. Mzee, mimi nakufahamu ila wewe sidhani kama unanifahamu. Naitwa Matayo Murumbi, ni mfanyabiashara. Kabla Matayo hajaendelea, Agrey akamkatisha. Matayo Murumbi, hili sio jina geni kwangu. Wewe ndiye mwenye kiwanda cha kutengeneza maziwa cha Masai Milk? Ndio mimi mzee, akajibu Matayo. Nimefurahi kukutana na wewe Matayo. Karibu sana. Namiliki shule kadhaa hapa jijini Dar es Salaam ambazo hupata huduma ya maziwa kutoka kiwandani kwako. Niliambiwa kiwanda kile kinamilikiwa na kijana mmoja anaitwa Matayo, lakini sikuwahi kabisa kukutia machoni. Niliambiwa ukiacha kiwanda kile unazo pia biashara nyingi kubwa kubwa, akasema Agrey. Ndio mzee, na biashara nyingine mbalimbali, viwanda, mashamba na kadhalika. Hongera sana Matayo. Nimefurahi kukutana na wewe leo, ingawa tumekutana katika wakati kama huo matatizo. Naamini pale tatizo hili litakapokuwa limemalizika tutapata wasaa mzuri wa kuweza kukutana na kuzungumza mambo mengi sana. Hususan masuala yetu ya kibiashara, akasema Agrey. Asante sana mzee, nitafurahi sana kupata wasaa wa kuzungumza na wewe mambo mengi na kupata mawazo mengi zaidi ya kibiashara, akasema Matayo. Ukimya mfupi ukapita, Matayo akasema, mzee, na mtanisamehe kwa kuja bila hata taarifa, lakini nimekuja kuwapeni pole kwa tukio lililokuwa limetokea leo. Nilikuwa katika mkutano wa Arusha ndipo nimepata taarifa za kutekwa kwa Olivia, hivyo ikanilazimu kuweza kukatisha mkutano na kurejea Dar es Salaam. Dr. Olivia ni rafiki yangu, nimefahamiana naye miezi kadhaa iliyopita na amekuwa rafiki yangu mkubwa, na ndio maana nilipopata taarifa za kutekwa kwake nimelazimika kuja mara moja kuungana na familia yake katika wakati huu mgumu, vile vile kusaidia katika kumtafuta, akasema Matayo. Matayo, ninakushukuru sana kwa kuguswa na swala hili. Wewe ni rafiki wa kweli kabisa, na kwa hilo ulionyesha hapa la kuacha shughuli zako zote na kuja kuungana na sisi kutufariji katika wakati huu mgumu limetugusa sana. Kwa nini Olivia hajawahi kabisa kukutambulisha kwetu? Wewe unapaswa kuwa sehemu ya familia yetu. Olivia anao marafiki wengi, lakini hakuna aliyeonyesha kuguswa kama wewe, akasema Agrey. Mzee, mpaka sasa hivi kuna taarifa zote ambazo zimepatikana kujua mahala alipo labda Olivia? Akauliza Matayo. Nimekuwa na mawasiliano karibu sana na rais, mkuu wa jeshi la polisi nchini, na hao wote tunawasiliana kila mara. Na hadi nilipokuwa nimewasiliana nao kama dakika 20 zilizopita, bado Olivia hakuwa amepatikana. Jeshi la polisi linaendelea na juhudi zake na hakuna kulala hadi wahakikishe kwamba Olivia anapatikana. Rais amekwisha kutoa maelekezo kwa jeshi la polisi wahakikishe kwamba wanatumia kila uwezo walionao kumtafuta Olivia na kumpata. Ninaamini kwamba mpaka kesho asubuhi tunaweza kutokana na taarifa nyingine nzuri tu, lakini taarifa tulionao hadi muda huu bado Olivia hajapatikana, akasema Agrey. Ukapita ukimya wa sekunde kadhaa, halafu Matayo akasema, mzee, samahani, tunaweza kuzungumza faragha kidogo? Sawa, hakuna tatizo, akasema Agrey. Akamchukua Matayo akatoka nje ya nyumba akaelekea katika bustani ambako kulikuwa kuna sehemu ya kukaa kupumzika na kusikiliza Matayo. Akasema Agrey, mzee, nitakuchukulia muda wako kidogo, lakini nataka nipate picha ya namna tukio lilivyokuwa limetokea. Mimi sijabahatika kufika eneo la tukio kama nilivyokuwa nimekueleza kwamba nilikuwa niko Arusha. Na mimi utakuwa umefika eneo la tukio na utakuwa umeshuhudia namna tukio lilivyokuwa limetokea. Nataka kufahamu mazingira ya namna tukio lilivyokuwa limetokea, kwani nimesoma tu mtandaoni na sijapata picha halisi. Akasema Matayo, na Agrey akamtazama Matayo kidogo na kusema, Niliwasiliana na Olivia asubuhi ya leo akiwa jijini Kinshasa na akanieleza kwamba atarejea leo nyumbani. Akarejea sema tukio la kutekwa limetokea wakati akiwa anajiandaa kuingia ndani ya nyumba yake akiwa anatokea uwanja wa ndege. Kwa siku za karibuni Olivia aliamua kuwa na walinzi kwa kuwa ni mtu wake wa karibu, nadhani umekwisha waona akiwa nao tu sehemu mbalimbali. Aliamua kuwa na walinzi baada ya kuwa na wasiwasi na usalama wake. Hivyo alipokuwa ametoka uwanja wa ndege alikuwa na magari mawili, moja alikuwepo yeye na mlinzi wake mmoja pamoja na dereva, na lingine alikuwepo walinzi wake wengine. Kwa mujibu wa mashuhuda ni kwamba magari yalipokuwa yamekaribia katika gate la nyumba ya Olivia, ilitokea helikopta na mtu mmoja akajitokeza katika helikopta ile akiwa na bunduki kubwa na kuanza kumimina risasi katika magari yale mawili, na dereva wa gari la Olivia akapigwa risasi akafa pale pale. Na gari la Olivia lilikuwa limeenda kugonga ukuta. Walinzi wake nao waliuawa wote. Taarifa kutoka kwa mlinzi wa getini ambaye amejificha kutoka katika tukio lile wakati inatokea, alisema kwamba zilitokea gari mbili kwa kasi na kumchukua Olivia akaondoka naye. Jeshi la polisi walijaribu kuweza kufuatilia picha za kamera za ulinzi, lakini hawakuweza kuwatambua watu wale kwani walikuwa wamefunika nyuso zao. Na vile vile gari zao zote mbili zilikuwa ziko na namba zinazofanana. Helikopta ile imepatikana imekutwa imetelekezwa sehemu ya nje ya jiji na dereva wake amekutwa ameuawa yeye na familia yake. Inaonekana kwamba helikopta ile iliibiwa na watekaji wakaitumia kisha wakaitelekeza. Hapo ndipo alikuwa amefika jeshi la polisi na uchunguzi unaendelea, akasema Agrey. Pole sana mzee wangu. Hili linaonekana ni tukio lilokuwa limepangwa kitaalamu sana. Kuna mtu yeyote ambaye anashikiliwa hadi sasa kuweza kufuatia tukio hili? Akauliza Matayo. Kwa taarifa nilizozipata ni kwamba hadi sasa hivi watu zaidi ya 20 walikuwa wanashikiliwa na jeshi la polisi vile vile. Watumishi wote wa nyumbani kwa Olivia nao pia wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa mahojiano zaidi. Mtandao uliofanya tukio hilo unaonekana kwamba ni mrefu na ndio maana idadi hiyo kubwa ya watu inashikiliwa ndani ya kipindi kifupi sana. Akasema Agrey na gari fulani vilikuwa limeingia, wakashuka watu wawili. Agrey akamwomba Matayo amsubiri kwanza akawapokea wageni wale atarejea. Agrey akaenda kuwapokea wageni wake na kuwakaribisha ndani. Baada ya muda mfupi akarejea. Samahani kwa kuacha mwenyewe Matayo, mgeni ule ni naibu waziri wa mambo ya nje, amekuja kutupa pole, ni rafiki yangu sana. Tuendelee na mazungumzo yetu, akasema Agrey. Mzee, nimeomba tuzungumze faragha, kuna swala la muhimu sana la kujadiliana hapa. Mimi na wewe. Na sipendi mtu mwingine alifahamu, akasema Matayo. Ni swala gani Matayo? Akauliza Agrey. Hakuna anayefahamu sababu ya Olivia kutekwa, lakini wengi tunaamini kwamba inawezekana watekaji walikuwa wanataka fedha. Kwani mchezo wa namna hii upo katika nchi mbalimbali, na mara watekaji wanapokuwa wamemteka mtu hupiga simu kwa familia yake akidai kiasi kikubwa sana cha fedha. Hamjapigiwa simu na mtu yoyote yule msiyemfahamu? Akauliza Matayo. Hata sisi tunaamini hivyo kwamba watekaji hao yawezekana lengo lao lilikuwa ni kujipatia fedha, lakini mpaka sasa hivi hawajapiga simu na hatujapokea simu yoyote ambayo hatuifahamu, akajibu Agrey. Kama lengo lao ni fedha, basi watapiga simu na watakapopiga watatoa vitisho kwamba msiwasiliane na jeshi la polisi. Tumekwisha eleweshwa tayari na jeshi la polisi kuhusiana na swala hilo, na watakapopiga tutawasiliana na polisi haraka sana, akasema Agrey. Hata hivyo, umakini mkubwa unatakiwa, kwani watu hawa ni hatari na wamejipanga vyema, hivyo kosa moja hata dogo tu linaweza kuweka uhai wa Olivia mashakani, akasema Matayo. Unaniogopesha Matayo. Unashauri wakinipigia simu kutaka fedha nisiwasiliane na polisi? Akauliza Agrey. Sina maana kwamba usiwasiliane na jeshi la polisi, lakini umakini mkubwa sana unatakiwa. Hata polisi asipokuwa makini mnaweza mkapoteza fedha na Olivia msimpate. Tuachane na hilo. Kuna swala la pili ambalo nataka tuzungumze, akasema Matayo na kunyamaza kidogo, kisha akasema, nimefahamiana na Olivia miezi kadhaa iliyopita na tumekuwa ni marafiki wa karibu sana. Katika ukaribu wetu nimegundua kwamba Olivia alikuwa na tatizo ambalo linamsumbua, na siku moja niliwahi kumwomba nieleze tatizo lake, lakini alinieleza kwa kifupi tu kwamba ana matatizo na watu fulani. Nikamtaka nieleze ni tatizo gani na watu hao ni akina nani, lakini hakutaka kabisa kuongelea hilo swala. Hali hiyo imeendelea kwa muda mrefu, na baada ya tukio la leo nimeanza kupata picha kwamba yawezekana watu hao ambao alinidokeza kwamba ana matatizo nao watakuwa na mahusiano na kutekwa kwake. Nimekuja kwako kufahamu, je, hakuwahi kabisa kueleza chochote kile wewe au mama kuhusiana na tatizo ambalo lilikuwa linamsumbua? Akauliza Matayo. Akafikiria kidogo na kusema, ni mara ya kwanza nasikia kutoka kwako kwamba Olivia alikuwa na tatizo ambalo linamsumbua. Kwa tabia yake Olivia ni mtu msiri sana. Nadra sana kuweka wazi tatizo ambalo lilikuwa linamsumbua. Akiuliza tatizo lake basi limemshinda kabisa kulitatua na anahitaji msaada. Anaamini sana katika kutatua matatizo yake mwenyewe bila hata kuomba msaada. Kutokana na wote kuwa na shughuli nyingi, mimi na yeye tumekuwa tukionana mara chache sana, na hata tunapokuwa tumeonana hajawahi kabisa kunieleza kama na tatizo ambalo linamsumbua.
Ni watu gani ambao walikuwa katika mgogoro nao? Inawezekana kabisa kwamba wakawa wanahusika katika tukio la leo kama unavyosema mwenyewe, akasema Agrey. Ngoja nikamuulize mama yake, inawezekana amewahi kumueleza chochote kile kuhusiana na tatizo lake, akasema Agrey. Hakuna sababu ya kumsumbua mama. Naamini kwamba hajamueleza, kwani kama angelikuwa anafahamu chochote kile angekwisha kwambia, akasema Matayo. Ukimya mfupi ukapita, alafu Matayo akasema, mzee, naomba nikueleze jambo kubwa ambalo limenileta hapa, lakini naomba jambo hilo libaki kati yetu. Na kusikia Matayo. Mimi nimewahi kufanya kazi katika idara ya ujasusi, lakini kwa sasa nimeachana shughuli hizo na naendelea tu na biashara zangu, lakini kuna nyakati hulazimika kurejea tena katika kazi yangu hiyo ya zamani pale inapokuwa limetokea jambo ambalo linalazimu niwepo kushughulikia. Mara nyingi nimekuwa nikiombwa na serikali kushughulikia masuala fulani pale penye ulazima, na siwezi kabisa kukataa, kwani nina mapenzi makubwa sana na nchi yangu, akasema Matayo. Agrey Temba akamwangalia kwa macho yaliyokuwa yamejaa mshangao mkubwa sana. Wewe ni mpelelezi? Akauliza Agrey. Ndio, nimewahi kuifanya hiyo kazi, lakini kwa sasa hivi nafanya shughuli zangu binafsi, akasema Matayo Morombe. Nimeshangaa sana Matayo, sikutegemea kabisa bilionea kama wewe unaweza kuwa mpelelezi, akasema Agrey. Niliwahi kufanya kazi hiyo zamani sana, lakini kwa sasa hivi nimekwisha achana nayo. Najishughulisha tena biashara zangu kama nilivyokuwa nimekueleza awali. Mzee Temba, Olivia ni rafiki yangu mkubwa, na kwa sababu yake nimeamua kutumia ujuzi wangu nilionao katika masuala haya ya uchunguzi kumtafuta na kuhakikisha kwamba nampata, akasema Matayo. Matayo, asante sana kwa kujitokeza kutumia ujuzi wako kumtafuta mwanangu. Lakini swala hili tayari liko katika mikono ya jeshi la polisi na wanatumia kila nguvu walionayo kuhakikisha kwamba wanampata Olivia. Na shauri kama unalo jambo lolote ambalo linaweza kusaidia kupatikana kwa Olivia, liwasilishe kwa jeshi la polisi walifanyie kazi, kwani wao wana nguvu kubwa na mtandao mrefu sana. Hata hivyo, nakushukuru sana Matayo kwa moyo wako wa kujitolea tu kwa ajili ya Olivia, akasema Agrey Temba. Mzee, kwa uzoefu wangu nimegundua watekaji hawa ni watu waliojiandaa na hawajakurupuka. Wanafahamu Olivia ni mwanao, wanafahamu ukaribu wako na rais, na wanajua kabisa kwamba kutokana na ukaribu huo nguvu itakayotumika kumtafuta Olivia ni kubwa, hivyo wamejiandaa vyema kukabiliana na nguvu yoyote ile itakayotumika. Ukifuatilia namna ambavyo walivyomchukua Olivia, ndipo utagundua kwamba watu hawa si watu wa kufanyia mzaha, na operation hii hawakukurupuka, wamejipanga vyema kabisa. Operation kama hizi hufanywa na watu wenye utaalamu mkubwa, hasa majasusi pale wanapokuwa wamemhitaji mtu fulani wa muhimu. Nimefanya kazi katika idara ya ujasusi nikiwa tegemeo, hivyo mambo kama haya nafahamu vyema, na ndio maana nimejitolea kuweza kumtafuta Olivia, kwani ninaweka mkubwa wa kuweza kumpata kwa kuwa ninazifahamu mbinu zote za kijasusi, akasema Matayo. Agrey akafikiria kwa muda na kusema, Matayo, maneno yako yanazidi kunipa woga kuhusu mwanangu, kama huko aliko atakuwa salama. Natamani sana kuweza kukupa jukumu hili la kuweza kumtafuta mwanangu, lakini tayari polisi wanaendelea na uchunguzi na hatuwezi kabisa kuwa na timu mbili za uchunguzi kwa wakati mmoja. Polisi wana mtandao mkubwa sana na wanaweza kumpata Olivia kwa haraka zaidi kuliko ukiwa peke yako. Ushauri wangu Matayo, nitakuunganisha na mkuu wa jeshi la polisi uzungumze naye, na kama kuna kitu chochote kile ambacho unadhani kwamba kinaweza kusaidia katika uchunguzi, utawaeleza tu wao watakifanyia kazi. Kwa sasa hivi jeshi la polisi wanatafuta sana taarifa zote ambazo zinaweza kusaidia kumpata Olivia. Wewe unaweza kuwa ni mtu muhimu sana kwao, akasema Agrey. Mzee, swala la Olivia ni pana sana na nakuomba usichukulie kirahisi. Hatuwezi kuachia jeshi la polisi peke yao, na ndio maana nimeamua kusaidia uchunguzi kwa kutumia uzoefu nilionao, lakini kwa mbinu zangu nazijua, akasema Matayo. Matayo, nimekuelewa sana kijana wangu, lakini hofu yangu ni kwamba nikikuruhusu ufanye uchunguzi wako peke yako unaweza ukaingiliana na jeshi la polisi na kumweka Olivia katika hatari zaidi. Ndio maana nakushauri kwamba ungana na jeshi la polisi, au kama una taarifa zenye msaada basi uwe polisi. Binafsi bado nina imani kubwa na jeshi la polisi kwamba watampata Olivia ndani ya muda mfupi, kwani nguvu alionayo ni kubwa sana, akasema Agrey. Matayo akamtazama Agrey na kusema, Olivia ametekwa saa 5 asubuhi. Tayari giza limeingia na hakuna taarifa yoyote yenye kutia matumaini kuhusu mahali aliko Olivia. Mzee, nafahamu juhudi kubwa zinafanyika kumtafuta Olivia, lakini bado haitoshi. Nguvu zaidi inahitajika na naomba ridhaa yenu ili mimi nitoe msaada wangu, akasema Matayo. Matayo, bado imani yangu kubwa ni kwa jeshi la polisi kwamba atampata Olivia. Wameshajipanga vyema kabisa na kwa mipango yao namna jinsi walivyonieleza wanakwenda vizuri. Kupitia tukio la Olivia, jeshi la polisi wanataka kuchimba hadi mzizi wa mtandao huu wa watekaji hapa nchini na kusafisha kabisa. Matayo, nadhani kwamba hatuna cha kuzungumza zaidi, nina wageni wananisubiri ndani, na kama utakuwa tayari kushirikiana na jeshi la polisi basi utanijulisha ili nikuunganisha na viongozi wa polisi, akasema Agrey Temba na kumpa mkono Matayo akimwaga. Mzee, ni vipi nikikueleza kwamba tayari nafahamu mahali alipo Olivia? Akauliza Matayo. What? Agrey akapata na mshtuko mkubwa sana. Mzee, nisikize vizuri, akasema Matayo. Agrey akamtazama kwa macho ya uoga sana. Baada ya Olivia kunidokezea kwamba ana matatizo na watu fulani, niliingiwa na hofu kuhusu maisha yake. Na nilichokifanya nikampa namba fulani hivi, nikamtaka azipige namba hizo pindi anapokuwa katika matatizo. Namba hizo ni program maalum ambayo ninaitumia kwa ajili ya usalama wa familia yangu. Nikiwa mkutanoni Arusha, nilipata ujumbe ukinijulisha kwamba namba ile imepigwa. Nikatazama nani ambaye anapiga. Nikagundua kwamba alikuwa ni Olivia. Program kanionyesha hadi mahala ambapo namba hiyo ilikuwa imepigwa na naamini ndipo alipo Olivia. Akasema Matayo, Jesus Christ. Akasema Agrey. Matayo akamtaka aelekee katika gari lake, akachukua kompyuta na kumuonesha Agrey. Namba zile nilizompa Olivia zilipigwa hapa kwenye huu mduara mwekundu hapa ambapo ramani hapa inatuonyesha kwamba ni sehemu fulani Kigamboni huko. Akasema Matayo. Agrey akatazama ramani ile kwa umakini huku midomo ikimtetemeka. Matayo, unachokisema ni cha kweli? Akauliza. Ndio mzee, ni kitu cha kweli kabisa. Nimerejea kutoka Arusha kwa sababu nina uhakika kabisa ya kumpata Olivia. Ninayo sehemu ya kuanzia kumtafuta Olivia. Kabla sienda mahala popote, niliona kwamba ni vyema nikafika kwanza hapa kuzungumza na ninyi, kueleza mipango yangu kuhusiana na kumpata Olivia. Mzee, naomba mniruhusu nikamtafuta Olivia. Ninawaahidi ninao uwezo mkubwa wa kumpata kwa haraka sana, akasema Matayo. Nadhani mama yake naye anatakiwa kulifahamu swala hili, akasema Agrey na kumpigia simu mke wake kumtaka awafuate pale bustanini ambaye alifika mara moja. Rusi, utatusamehe tulitoka nje, kuna swala nyeti sana ambalo tulikuwa tunalizungumza hapa. Matayo ameeleza jambo zito sana, akasema Agrey. Ni jambo gani hilo? Akauliza Rusi. Matayo, hebu mueleze mke wangu basi na yasikie, akasema Agrey. Matayo akamueleza kila kitu alichomueleza Agrey. Rusi akaanza kumwaga machozi. Rusi, usilie tafadhali. Nimekuita hapa ili tushirikiane katika kutoa maamuzi nini kifanyike. Matayo ameeleza historia yake na amewahi kufanya kazi katika idara ya ujasusi na ameomba atusaidie katika kumtafuta Olivia. Nilisita kumruhusu afanye hivyo kwa kuwa tayari jeshi la polisi wanashughulikia hili swala, hivyo nikaogopa kusitokee mgongano katika uchunguzi, akasema Agrey. Agrey, are you out of your mind? Akimaanisha kwamba Agrey umechanganyikiwa. Mtoto wetu ametekwa na watu wasiojulikana na hatujui mpaka sasa hivi yuko wapi. Amekuja mtu mwenye taarifa nyeti kama hii ambayo inaweza ikasaidia kumpata mwanetu, alafu eti utaki kumpa ushirikiano? Akafoka Lucy. Si kwamba sitaki kumpa ushirikiano, naogopa kuleta mgongano kwani tayari jeshi la polisi wanashughulikia swala hili. Nimekuita hapa ili tujadiliane tuone nini ambacho tunaweza kufanya, Agrey akasema. Agrey, hupaswi kuweka mjadala katika swala kama hili. Kwa hapa tulipofikia tunahitaji msaada wa kila aina kuweza kumpata Olivia. Hata kama jeshi la polisi wanaendelea na uchunguzi wao, bado haizuii na sisi kuweza kuendelea na jitihada nyingine za kumtafuta Olivia. Hatuwezi kukaa na kulitegemea jeshi la polisi peke yake. We need to do something. Tunataka kufanya kitu. Mungu amemleta huyu kijana ambaye ameacha shughuli zake zote na kuamua kutusaidia kumtafuta Olivia. Lazima tumpe ushirikiano mkubwa, akasema Rosi. Matayo, nakusikiliza wewe, una ushauri gani? Akauliza Agrey. Kilichonileta hapa kuzungumza na ninyi ni kuomba tu mnipe ruhusa ya kumtafuta Olivia. Nina uhakika mkubwa sana nitampata. Ninao uwezo mkubwa sana katika masuala hayo na ndio maana nina uhakika wa kuweza kumpata Olivia na tayari ninayo sehemu ya kuweza kuanzia. Naombeni wazee wangu mnikubalie niweze kumtafuta Olivia. Ninakuondoa hofu mzee wangu kwamba uchunguzi wangu hautaweza kuleta mgongano wowote na au kuingilia uchunguzi wa jeshi la polisi. Ningeweza kufanya uchunguzi huo kimya kimya bila hata kumtaarifu mtu yoyote yule. Lakini nimeona kwamba haitakuwa vyema kufanya hivyo bila kupata baraka zenu. Nafahamu si jambo jepesi, ni jambo la hatari sana, lakini niko tayari kulifanya na nahakikisha Olivia anapatikana, akasema Matayo. Matayo, natamani sana kusema nenda kamtafute Olivia, lakini nasita kukutuma uende huko peke yako Matayo. Nashauri taarifa hizi tuwape jeshi la polisi wakafanyia kazi. Wao wana nguvu kubwa kuliko ukiwa peke yako, akasema Agrey. Mzee, laiti ungenifahamu hata kidogo, usingelikuwa na hofu na mimi. Ninapoamua kuingia katika kazi hizi, siogopi kitu. Hata hao waliomteka Olivia kama wananifahamu na wakisikia kwamba Matayo Mulumbi anajiandaa kumsaka Olivia, mioyo itabadilika mapigo. Wataingiwa na hofu kubwa sana kwa sababu wanajua kwamba Israeli ameanza kazi yake. Siogopi chochote mzee wangu. Kwa ajili ya Olivia siogopi kitu. Naomba mnipe ruksa niende nikaanze kazi usiku huu, akasema Matayo. Matayo, hakuna mjadala katika swala hili. Tunahitaji sana msaada wako kumtafuta Olivia. Nakupa baraka zote kijana wangu, nenda kamtafute Olivia. Tumia kila aina ya uwezo ulionao na kuhakikisha kwamba unasaidia kumpata mwanangu, akasema Rusi Temba mamake na Olivia. Agrey Temba Alitaka kusema kitu, mke wake akamzuia. Aggrey, nimekushatoa baraka zangu, Matayo akasaidia kumtafuta Olivia. Sitaki maelezo zaidi. Matayo, unaweza kwenda baba. Kama kuna tatizo lolote lile utalipata, chukua namba yangu hapa ya simu, utawasiliana na mimi. Mimi ndiye nina uchungu mkubwa kwa mwanangu kupotea, hivyo siwezi kabisa kukataa msaada wako Matayo. Akasema Rusi Temba na kumpatia Matayo namba zake za simu. Mzee, naondoka. Tutaendelea kuwasiliana Kila nitakachokipata nitawasiliana na ninyi. Akasema Matayo, akapiga hatua ndefu hadi katika gari lake akaondoka. Rusi, sijafurahishwa kabisa na hicho ulichokifanya, akasema Agrey baada ya Matayo kuondoka. Sihitaji mjadala wowote ule katika swala hili Agrey. Na kama umechukia mimi sijali. Kwani ninachokihitaji mimi ni mwanangu apatikane. Kijana amekuja na anazo taarifa zinazoweza kabisa kusaidia kupatikana kwa Olivia. Kwa nini tusimpe nafasi ya kuweza kusaidia? Na isitoshe kwamba ni mpelelezi, anazo mbinu nyingi za kuweza kusaidia kumpata Olivia. Kwa nini unakuwa na wasiwasi katika swala hili? Nashindwa hata kuelewa Agrey, akasema Rusi. Rusi, wote tuna uchungu mkubwa kwa tukio la leo, lakini tunapaswa tuwe makini sana katika hatua ambazo tunazochukua, nyingine zinaweza kusababisha madhara badala ya kuwa msaada kwetu. Jeshi la polisi hivi sasa wako kazini kumtafuta Olivia. Wana mtandao mkubwa na mipango mingi, na zaidi ya yote ninawaamini jeshi la polisi watampata Olivia. Kumruhusu Matayo afanye operation yake peke yake kwa mbinu anazozijua yeye mwenyewe ni kuhatarisha kwanza usalama wake mwenyewe, pili ni kuleta mgongano na jeshi la polisi. Naomba tusiumbe yumbe katika hili Lucy. Tuwe na msimamo mmoja, tunatuzungumze lugha moja. Tukianza kuyumba na kila mmoja akafanya maamuzi yake mwenyewe, tutazidi kumweka mwanetu katika hatari kubwa sana, akasema Agrey. Agrey, hakuna ubaya kutumia kila msaada tunaopata kumtafuta Olivia. Siona ubaya Matayo kuweza kufanya uchunguzi, na isitoshe tayari anazo taarifa nzuri na za mahali alipo Olivia. Hao unaowategemea wana taarifa gani sasa hivi zaidi ya kuendelea tu kuwajaza watu ndani? Ni Matayo pekee ambaye walau anao mwanga wa mahala aliko Olivia. Naomba tafadhali tusiendelee mjadala katika swala hili, akasema Rusi kwa ukali sana. Mjadala lazima uwepo Rusi, kwani sijapendezwa na kile ulichokifanya, akasema Agrey. Kama hujapendezwa na maamuzi yangu, kanuni uliniita, akauliza Rusi, na Agrey akamtazama mke wake kwa macho makali sana. Ni mara yetu ya kwanza kumuona Matayo. Amekuja kwetu na kudai kwamba ni rafiki wa Olivia wa karibu sana. Una gani kama kweli ni mpelelezi kama anavyodai? Wewe unafikiri nini Agrey? Akauliza Rusi. Na wasiwasi sana huyu jamaa, ndio maana sikutaka kabisa kukubaliana naye haraka sana. Nilikuwa nataka kwanza nimchunguze, nimfahamu vyema, ndipo nimpe ruksa ya kuweza kumtafuta Olivia. Huwezi jua, inawezekana akawa ni mmoja kati ya watu waliokuwa wamemteka Olivia. Amekuja kujifanya rafiki yake ili tu kuweza kutuchota akili na kufahamu mipango yetu tunakuwa tunaipanga kuweza kumtafuta Olivia. Akasema Agrey, please stop it Agrey. Yule kijana hata kwa kumwangalia tu anaonekana kwamba ni mkweli na ameguswa kabisa na tukio la Olivia kutekwa, na ndio maana akaamua kuacha kazi zake na kutaka kusaidia kumtafuta Olivia. Tafadhali hebu naomba muache Matayo afanye kazi yake vyema. Kama utajali wageni wanatusubiria ndani, akasema Rusi. Tangulia, nakuja tu. Nahitaji kutuliza akili yangu hapa, akasema Agrey, na Rusi akaondoka kurejea ndani. Rusi amefanya kosa kubwa sana kumruhusu Matayo akamtafuta Olivia. Sina imani naye kabisa na siwezi kabisa kukubali kuvuruga juhudi za jeshi la polisi kumtafuta mwanangu, akawaza Agrey na kuchukua simu akazitafuta namba za rais. Oho, huyu sasa anataka kuharibu. Kama mnavyojua msikilizaji, aliyemteka Olivia ni huyo rais mwenyewe. Na ameshasema kama wao waliomteka wakijua kama Matayo Murumbi anaingia kazini kumtafuta Olivia, hakika watajua kabisa Israeli kaingia kufanya kazi sa mwenyewe. Nini ambacho kilitokea msikilizaji mara baada ya rais kupata taarifa kwamba Matayo Murumbi, lazima rais anamfahamu, sasa alikuwa kitengo cha usalama huyu. Sasa kama anamfahamu na akiambiwa kwamba kaingia kufanya kazi ya kumtafuta Olivia, nini kitakachotokea? Tukutane katika sehemu ya 11 msikilizaji ya msimu huu wa kwanza kujua nini hasa kiliendelea. Mimi director wenu mtunzi ni Patrick CK. Imesimuliwa kutoka studio hizi za Simulizi Mix na unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 11. Chao.